Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami hajatina, amin. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannata wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Enyi ndugu wapenzi Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuipata neema hii ya Uislamu, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameniwafikia leo tena kurejea katika gurudumu letu hili la kufahamishana ujuzi mbalimbali kuhusiana na siha, afya zetu sisi binadamu, kwa sababu ni jambo muhimu. Pale ambapo mtu anapoumwa haenjoy, hana furaha, hana amani, na maradhi kila kukicha yanazidi kuongezeka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake atunusuru na atukhafifishie, na tunapopata dawa basi ziwe ni zenye kutibu. Lakini pia sambamba na hilo nimtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake wote pia. Bila shaka ni nukuu hadithi ya Mtume katika hadithi zake nyingi akisema, tadau ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi dawa. Anasema, enyi waja wa Allah, ganguaneni, tibianeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna ugonjwa ameuteremsha duniani ila kila ugonjwa Mwenyezi Mungu ameuwekea dawa yake. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo mbele yangu nitaongea maneno mafupi tu. Kuna baadhi ya mimea, na hii mimea sitoona uchoyo kuitaja. Hii mimea ni mimea ya hatari, tena si hatari kidogo sana, na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Tumeeleza mara kadhaa maradhi mbalimbali na dawa zake mnazifahamu, na leo tena naongeza dawa zile zile kwa ziada, na nitataja ile mimea kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafuatilia, na Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya kama tunavyofanya sisi, nasi atuongezee ujuzi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu kile ambacho nafsi yako inapenda. Dawa hizi kwa sababu zinasaidia, tunazipenda insha Allah. Pengine sisi wakati wa kujifunza dawa hizi, maana si kuota, tuligharamika pesa, lakini sisi tunazieleza kwa dunia nzima majanan, bure bure.
Kwa sababu tukiizingatia ile hadithi ya Bwana Mtume akisema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, atakapokufa mwanadamu, na lazima wanaonisikiliza watakufa, nami pia nitakufa. Basi kila mmoja atambue akifa akaunti yake ya thawabu imefungwa, matendo yake yamekatika, isipokuwa kwa mambo matatu bado matendo yake yanaendelea. Mtume akaeleza sadaqatin jariyatin, sadaka endelevu, sadaka endelevu. Kaenda pahala ukajenga kisima cha maji, kila watu wanapotumia kile kisima cha maji, hiyo ni sadaka endelevu. Nakuta wenzetu kama Arabuni wameweka kabisa makampuni ya kusaidia watu kuweka visima vya maji, hata wakifa bado ujira wao. Na watu ni vizuri sana kila mmoja asiondoke duniani ajiwekee sadakati jariyatin, kwa sababu ukishafika kule kaburini, ndugu yangu Muislamu, inawezekana hali yako ni nzito, unahitaji kukwamuliwa na hakuna wa kukukwamua isipokuwa ni yale mambo ambayo Mtume kwa mapenzi, na hii ni mapenzi makubwa na ni ilmu kubwa ametupa, elimu ya maisha ya mbele. Tusingeyajua haya maneno matatu sadaqatin jaria isipokuwa ni Mtume. Wewe ufikiri asingeyaeleza maneno haya, angeyafanyia ubakhili, wengi tungekwama kiasi gani? Lakini kwa maneno haya kuna baadhi ya watu wanayajenga makaburi yao kabla hawajayaingia makaburi yao, na huyu ndio mtu anaitwa al-qayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Al-qayyis tumesema mtu mjanja ni yule anaichunga chunga nafsi yake, wa amila, na akatenda kazi, akaelezea, akajiwekea sadaqatin jaria kabla hata hajafa. Lakini wala ajiz, mtu mkorofi, mtu mpungufu au mtu mjinga, man atba'a nafsahu hawaha, ni yule nafsi yake inavyotaka ndo hufanya. Watamanna ala Allahi al-amani, na akahisi na akatamani na akataraji kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa na peace, atakuwa na amani, kumbe kutakuwa na shari. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo Mtume tumshukuru sana na tumtakie rehema sana alivyotufundisha sadaqatin jariyatin, sadaka endelevu. Kwa hiyo kila mmoja aiulize nafsi yake, je, mimi nishawahi kujiwekea sadaqatin jaria? Isiwe kusema sema tu. Na sadaqatin jaria bwana, wala usitafute mambo makubwa kama hunayo. Mimi nitapata wapi uwezo mimi mpaka nami nijenge sijui madaris? Hata tofali tu changia. Ukisikia pahala msikitini kuna ujenzi, basi lile tofali lako ni sadaqatin jaria, na utaendelea kupata thawabu mpaka kiyama. Hata ule msikiti ulikuwa wa udongo uvunjwe ukajengwa ghorofa, bado thawabu zako ziko pale pale. Labda ile inshu ya msikiti isiwepo tena, ndo zitakuwa zimekoma thawabu zako. Kwa hiyo sadaka endelevu, ukiwa hai unaendelea kupata na hata ukifa. Hili jambo limebakia midomoni, wengi ni wa mahodari kusema sana, lakini hana hata sadaka jaria moja. Jambo la pili ambalo halikwami kuendelea thawabu zake, Mtume anasema baada sadaqatin jaria au ilmin yuntafau bihi, au ilmin yuntafau bihi, au ilmu yenye kupatikana manufaa kwalo, au yenye kupatikana manufaa kwayo ilmu hiyo. Nini maana yake? Mfano, ukamchukua kijana mdogo, we ni fundi gereji, ukampeleka gereji, ukamfunza ufundi au ukamfunza udereva, basi baadaye yule kijana akawa naye anachukua truck zile skeni ya kusoma, umemfundisha huku mbania, akawa anafanya kazi, familia yake inapata kutarazaka, wanapata riziki kupitia ujuzi huu uliompa wewe, hujakosa. Hii ndio ilmu yenye kupatikana manufaa kwayo, hata ukifa baadaye unapata. Lakini mtu bakhili hataki anachokijua mwingine ajue. Miongoni mwa ilmu ni yuntafau bihi ni hii ilmu ya tib, tunawasaidia watu. Hii ni elimu kubwa sana.
Na hii insha Allahu kheri. Labda ikhlasi zetu ziwe mbovu, na Mwenyezi Mungu asijalie zisiwe mbovu. Lakini unaweza ukawa unawafahamisha watu dawa, lakini kuna baadhi ya vitu unawaficha ili wakwame wasijue, au unawafahamisha kwa sababu na wewe upate ya kusema ili nawe utangaze dawa zako katika social media. Na wengi dhana zinakuwa hivyo au na fikra, lakini yule ambaye mwenye kuitafuta akhera wala hana hata pressure. Si kwamba kila siku tuidhukuru dunia, na ile dunia utapata tu ulokadiriwa. Kwa hiyo hii ni ilmu, chukueni jamanini, ni ilmu nzuri itakusaidieni wallahi wabillahi watallah. Kuna baadhi ya formula mimi katika kupitia kupata ilmu yake shekhe nalipia kabisa, kwa sababu anayekupa formula nzuri na ilmu nzuri mara nyingine ni bakhili, hayupo tayari kuitoa, na akiitoa ni gharama kubwa sana. Basi sawa, hatuwezi kumkosoa, lakini kwa sisi tunatoa majana bure bure na hatutoi vitu vya mchezo. Jambo la mwisho, kwa ruhusa zenu nsimalizie hiyo awaladin salihin yad'u lahu, hiyo nsimalizie kwa sababu maudhui yangu isizidi kuwa ndefu. Niko na baadhi ya dawa nyingi ambazo nataka kuzielezea leo kama lihaso. Dawa ya leo ambayo tumeizindua ni dawa namba 1, inaitwa Majmu'al Qulub. Majmu'al Qulub, muione vizuri kwa sababu pale mnapoagiziaga dawa hizi pia mnapiga screenshot, kwa hiyo muione, kwa sababu unapohitaji hata mimi ukiniambia Sheikh nataka ile dawa, ukinitumia picha inasaidia. Nafikiri hii Majmu'al Qulub mmeiona. Kipindi kilichopita tulitoa dawa inaitwa Qalbun Maridh. Hii yenyewe ya leo inaitwa Majmu'al Qulub. Ile dawa Qalbun Maridh ni dawa nzuri sana, imefanya vizuri, nami nakushukuruni. Ni dawa ya moyo na haija expire, bado ipo na inafanya kazi vizuri kweli kweli na watu wameiamini. Lakini leo nimesema Majmua al-Qulub. Hata kuna baadhi ya vitabu vinaitwa Majmua al-Fatawa, yani kitabu kimekusanya fatwa nyingi ndani yake pia. Sasa Majmua al-Qulub tumekusudia maradhi ya moyo na tumekusudia pengine hii ikawa hodari kuliko ile. Na asili ya hii dawa ni formula, kwa kweli niliitafuta sana kwa sababu hii dawa zamani nishawahi kumpatia mtu dawa ya sampuli hii, wallahi alipona kiajabu kweli kweli. Ni dawa kwa maradhi ya aina yote ya moyo, yani moyo wote, presha zozote, inaleta nafuu ya haraka kweli kweli. Lakini ilinipotea hii formula yake au silabasi yake, na alhamdulillah nimeitafuta mpaka nimeipata kwa mwenye nayo, na hatimaye leo imerudi tena. Kwa hiyo hata kabla sikumpa mtu nimeanza kwanza kuitambulisha. Dawa hii inatengenezwa na vitu vichache kabisa. Kwanza inatengenezwa na mbuyu, kuna unga wa mbuyu. Mbuyu utaweza ukadharau, lakini mashaallah mbuyu. Lakini pia na Ali Hamza. Hii Ali Hamza ni mbegu hizi zinatoka India hizi. Hebu andika katika Google utaiona habari yake, inaitwa Amla. Ukiandika Amla kule, wallahi unaletewa. Watu wasikasirika wakaona natoa siri za tiba. Sio siri za tiba jamanini. Na si kila mtu ataweza basi hata kutengeza, na si kila mtu ataweza kununua. So pia twaziuza. Kuna mwingine hawezi nunua, basi mwache achanganye mwenyewe. Mwingine hawezi changanya kwa sababu yuko bize, yuko mbali na vitu hivi, atakuja kununua. Lakini almuhimu kila mmoja asaidike. Watu wanaumwa shekhe, na hii mimea hatutengezi sisi, hakuna siri katika ilmu, potelea mbali. Lakini hii insha Allah alotusaidia kupata ujuzi huu insha Allah anacho alichokipata. Kama ni ilmu, hakuna ilmu ambayo si tulichukua majana bure bure, tumelipa. Kwa hiyo anacho alichokilipa, kwa hiyo tuko huru nasi kutoa ilmu, sisi tutalipwa na Mungu thawabu. Mwenyezi Mungu atatulipa zile thawabu insha Allah.
Kwa hiyo dawa hii imechanganywa vitu hivyo, ni vitu muhimu kweli kweli, masha Allah. Ni dawa masha Allah. Hiyo dawa hiyo papo hapo nikatoa dawa nyingine inaitwa Majmua al-Butun, ni dawa ya ulcers. Hii hapa maelezo yake tulioyaandika inasema hutibu moyo mkubwa, hutibu moyo wenye tundu, hushusha presha, huondosha maumivu ya moyo, huyeyusha mafuta ya moyo, huzibua mirija, hutuliza moyo unaoenda haraka, huondosha hofu na uoga moyoni. Basi pia vile vile watu wa moyo wanakuwa na wasiwasi mara nyingine, na presha inavyozidi kuja juu ndio mara mtu unamkuta mara kapata stroke. Lakini tukaleta Majmua al-Butun, kule tuna amradh batnia, dawa nzuri, mmeipenda, mmeisifu, mmeinunua, na hii dawa kile kiwango chake hakijawahi kushushwa kwa sababu inafanya vizuri. Basi imepata tena msaidizi wa ziada, Majmua al-Qulub. Majmua al-Qulub, dawa hii Majmua al-Qulub ni dawa nzuri sana dhidi ya vidonda sugu vya tumbo, lakini hutoa vimelea vya tumbo, hutibu pia mambo ya figo, ini, bandama, na hutoa allergy aina zote, huondosha gesi na mingurumo ya tumbo, hutibu bawasiri na ukosefu wa hisia za tendo. Imebeba kwa kweli kweli Majmua al-Butun, na hii nayo muitizame vizuri. Itizameni vizuri ndugu zangu, nafikiri mmeiona. Hii batunia hii au Majmua al-Butun imetengezwa na dawa moja ajib sana, imetengenezwa na mzizimia. Kuna dawa inaitwa mzizimia na dawa nyingine tunaita mpikita. Sawa, ile ambayo watu wanapikitia mbaazi, ni dawa nzuri. Basi vivyo hivyo dawa hizi inshallah khairi zimetengenezwa kupitia vitu viwili hivyo, hazikuchanganywa sana, lakini hatari kweli kweli, masha Allah. Lakini nikaleta na dawa ya tatu, hii nimeipenda. Hii nimeipenda. Kuna dawa tumeshaitoa kule inaitwa Akbadun kwa ajili ya hali. Ni dawa nzuri nao mmeipenda sana mashallah. Mambo ya figo, mambo ya nini. Safari hii naweza nikasema imekuja kiboko zaidi. Tunaita alkidney, sawa. Kidney ndio hizo figo sasa. Ni dawa nzuri, hutoa vijiwe kwenye figo, vile vijiwe kwenye figo, lakini husafisha pia vile vile figo, hutuliza maumivu ya figo, hushusha uvimbe uliosababishwa na figo. Mwenye figo huvimba mara nyingine mashavu, uso, huvimba tumbo, huvimba miguu, na hata mwenye kesi ya ini pia inasaidia. Ni dawa njema kweli kweli. Lakini hii dawa ukimwona mtu ameshaleta athari katika figo, basi pia tayari ana sumu tayari nyingi mwilini. Na hapa mtulize akili zenu kidogo ikhwani. Mtu inatakiwa haraka sana asafishwe figo zake. Na kuna watu wanaenda wanaishi maskini kwa kusafishwa figo. Basi kuna mafuta mazuri tumeita Azait Mujarrab. Azait Mujarrab ni mafuta mazuri ambayo mtu anakunywa kwa sababu ya kusafisha figo. Kwa hiyo hii itapendeza mtu mwenye figo aanze kuzisafisha afu atumie dawa. Ziko mbili. Anasema husafisha figo, hutoa sumu mwilini na hutoa allergy. Sasa vichanganyio vya dawa hii kwa wale wenzangu na mie ambao wanajitahidi kufanya masala haya. Hii dawa ya figo hii, kuna mmea unaitwa nana. Kuna mmea mzuri sana unaitwa nana. Ama haya mafuta ya kusafisha figo, kuna mafuta yanaitwa Kusti Oil pamoja na Union Oil. Basi sambamba na hivyo ni vitu vizuri sana hivi na vimewasaidia watu kadha wa kadhaa. Inshallah khairi, zitizameni vizuri wale wenye matatizo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea, na picha zake ni hizi. Kwa hiyo leo dawa hizi mpya tuseme ziko nne. Dawa hizi mpya ziko nne. Hazipigeni vizuri, maana huwa mnapigaga dawa pamoja na picha pamoja na mimi. Nafikiri mmefahamu vizuri. Niombe jambo moja, Hapa palipobakia tuombeane dua inshallah. Hapa palipobakia tuombeane Mungu. Niombeeni Mungu na mimi azidi kuniwafikisha nizidi kuleta vitu vipya na vitu ambavyo visaidie jamii. Tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa sababu ya utaifa wetu, tupendane kwa sababu ya ujinsia wetu, sisi ni binadamu. Tupendane, tuombeane Mungu hakadha. Mara nyingine pia tupendane bila kujali tofauti za rangi na kabila, kwa sababu pia kupendana ni neema ya hali ya juu. Na hata watu wa peponi ni watu wenye kupendana. Pepo haipo kwa wale watu ambao wana vifundo katika nyoyo zao. Kwa hiyo kila mmoja afungue fundo, na niwatake radhi wale ambao pengine njia hizi tunavyofafanua baadhi ya dawa hizi huwa hawapendi sana, lakini inshallah khairi. Mimi niseme kitu kimoja, mimi nafikiri kueleza jambo hili sio sababu ya sisi kukosa macustomers, wateja, hapana. Isipokuwa kuna njia nyingi ya kuwasaidia waja. Tunaambiwa tuwasaidie waja bila kuangalia sisi, au tuwatendee haki viumbe wa Allah bila kujali nini sisi wametutendea. Baada ya kuyasema hayo, ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha pale ambapo unapohitaji ushauri, inshallah nitakushauri. Baada ya hapo naomba nikupeni contact zangu, lakini kabla sijakupeni contact mnisikilize tena. Moja kati ya mafundi mitambo, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amenitumia klipu inasema hivi, naomba kuinukuu klipu hiyo. Klipu inasemaje? Samahani, mimi nimemtumia Sheikh Othman voice katika namba zake, nikaelezea matatizo yangu zaidi ya mara moja, na ile voice imefunguliwa lakini imesikilizwa, sikujibiwa chochote. Na kwa kweli Sheikh alivyofanya sikupenda. So mtu mwingine akija kuniuliza anahitaji msaada kwa Sheikh Othman, embu vipi mimi namjibuje? Ina maana kwa dhana yake Sheikh atakuwa amemfanyia madharau na pengine ashajicholesha kueleza matatizo yake. Naomba kuijibu tuhuma hii, na pengine kuna wengine pia imewakuta. Kitu cha mwanzo ndugu zangu mnaonifuatilia, kwanza kabisa zile laini za simu, kwa sababu hapa tunazungumza na dunia, sio Tanzania peke yake, tunazungumza na dunia nzima. Peke yake hapa niko na laini 10. Peke yake niko na laini 10. Wachilia mbali ile laini yangu mimi ya private. Hizi laini 10, hizi 5 na hizi ni 5. Sasa basi, wajua kuna wenzetu wameboresha mawasiliano kukabiliana na dunia. Kwa mfano mitandao ya simu, Tigo na nini, ni watu ambao wanajua wanaendesha vipi na wanatuhudumia vipi katika kero za raia. Lakini sisi hatuna formula hizo, isipokuwa sisi sasa kwa Sheikh Othman kujibu simu zote hizi, japo anatamani iwe hivyo, yeye kama yeye sio kitu rahisi. Kwa hiyo inawezekana kweli umetumwa ujumbe, lakini kwanza sikukutana nao mimi ule ujumbe, anakutana nao yule mtu wangu anayenisaidia. Ninao watu kadhaa ambao ni waaminifu, wapitikie ubinadamu, na mara nyingi wanafanya kwa shift vipindi vyao, ni kwamba huyu atapokea na huyu atapokea na huyu atapokea. Na mara zote ninahimiza kwamba unaposikiliza voice bora usiifungue, lakini ukiigusa tu hakikisha umalizane naye, so wanaona ule ujumbe umesomwa, alafu mbona sipati taarifa yoyote ile. Na ndio maana simu ikipokelewa usishangae mara kapokea mwanamke. Kila anayepokea huwa anaanza kwa salamu, asalamu alaikum, alafu anasema maneno yafuatayo: naam, nazungumza kwa niaba ya Sheikh Othman Michael, na anakuambia dharura iliyoko mbele yangu hivi sasa. Sheikh anarekodi, kama utapenda uzungumze na mimi Au nikupe dakika kadhaa kija utazungumza naye. Au shekhe anaongea na simu nyingine, kwa sababu mimi silali wala sijipi ubosi wala siutaki huo ubosi. Mimi nitabakia kuwa mwalimu tu. Kwa hiyo nafanya kazi, ni sehemu ya ibada, sibweteki hata kidogo. Basi kuwa online inshallah shekhe utaongea naye na ninazungumza naye. Sasa mara moja moja, unajua tena kila mmoja na jambo lake. Vile mtu ambavyo mimi nafanya shughuli kukabiliana, kuzungumza na kila mtu, kujibu na message, si kwamba kweli yule anayenisaidia naye atakuwa kama mimi. Kwa sababu yule mtu wangu naamini ni mteja wangu, japo anahitaji fatwa kutoka kwangu. Kwa hiyo sitaki nimkunjie uso kwa njia moja ama nyingine, na ninajitahidi nimridhishe kila mmoja. Sasa kutokamana na hali ile, hata nichoke vipi nitajitahidi kumhendo mtu, lakini utakuta mwingine ataingiwa na udhaifu, pengine akaigusa afu asijibu, na mimi sikujua hiyo habari. Sasa moja kwa moja mtu ameshindwa kunipa udhuru akasema shekhe hakujibu message yangu kaisikiliza. La, mimi nikupe mfano tu. Umeiona hii dawa, kuna baadhi watatengeza wenyewe kwa sababu nishawaambia. Watakaponipigia ndo nitawapa zile formula, chukua kiasi fulani. Lakini kuna mwingine ananipigia simu hii dawa hawezi tengeza, au anaweza lakini anaona mkono wa shekhe uko na baraka, na kweli mimi nitaka uliotengeza mwenyewe. Sasa huyo ananipigia mfano, labda dawa ni 30,000 kwa mfano, dawa ni 10,000 kwa mfano, ni thamani yoyote. Sasa huyo ananipigia simu mimi, ile pesa atakayonipa na mimi nitapata kusurvive katika maisha. Nikichukua ile pesa nitatoa sadaka msikitini, nikichukua ile pesa nitanunulia watoto wangu chakula, nikichukua ile pesa gari yangu haina mafuta nitaweka. Kwa nini nsimpokelee voice yake? Na mimi nimekaa kwenye hizi social media zote ili watu wote dunia nzima wajue Sheikh Othman anafanya nini. Kwa hiyo nimekaa kwa ajili yenu ndugu zangu, isipokuwa dhannul mu'minina khaira, mnidhanie mazuri. Saa nyingine nazidiwa, kama hapa sasa hivi kuna watu hapa wataniombea dua, watashukuru Sheikh, umeonesha formula. Huu muda angalia linakwenda lisaa sasa. Huu muda hapa, hebu niambie, hata ukinipigia mfano ndo unanipigia sasa hivi, nitawezaje kupokea? Nipo kwenye social media. Kesho nina khutba ya Ijumaa na nina mwaliko sehemu kadhaa, ni muhimu sana na mtauona mwaliko huo. Katika mwaliko huo bado nitaongea na vyombo vya habari pale, bado lazima awepo mtu pembeni, naibu. Hata Mtume alikuwa na manaibu wake, mawaziri wake, kahulan kana au shubana, wazee kwa vijana, wazee kwa vijana. Sasa kupunguza kero, sasa hivi nimeboresha kitu kwa uhakika wa hali ya juu. Uhakika wa mwanzo, hizi namba zote nimezifanya zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Imo, zinapatikana mitandao yote ya kijamii. Namba zenyewe zichukueni, na namba zote hizi zinapokea malipo ya aina yoyote ili mpate kupata huduma. Na namba zote hizi, kila namba moja nimemkabidhi mtu aliyokuwa stronger, na kila siku tunajifunza kutokamana na yale mahitaji ya yenu, ila mtustahamilie kidogo inshallah. Na ninashukuru mpaka dakika hii bado hamjatutukana, nashukuru. Nashukuru sana, bado hamjatutukana, bali mnalalamika. Basi zile lawama mimi pia zinalaza macho, kwa sababu sipendi mtu anungunike. Umeelewa sawa eh? Alafu kuna baadhi ya vitu ambavyo haviwezekani. Unamkuta mtu analalamika, wajua analalamika nini? Sheikh, mimi nitaka kutoa sadaka, watafute mafukara uwape, na wewe uchukue kidogo, hunipokelei simu yangu. Ili tu kiakili, nani anakataa sadaka? Anayekataa sadaka Mtume. Nani anakataa takrima? Hakuna anayekataa. Mwingine atalalamika, Sheikh, mimi nitaka nikutumie kanzu. Mmeiona hii kofia niloivaa hii? Mwenyezi Mungu awalipe watu wa Oman. Katika baadhi ya zawadi nilizoletewa, angalia imenikaa kweli kweli. Mtu kaniletea zawadi, mashallah. Na hii zawadi aliyoletea, alinipigia, nilikuwa sipatikani, azima acha tu nimfuate huko huko Dar es Salaam. Na mimi nimeipenda, nimevaa, naona mashallah kofia mzuri. Ni mambo ya mawasiliano. Na niseme tu angalizo la mwisho, ili la mwisho tena. Watu wengi ambao kidogo, kwa sababu mimi mashallah najitahidi katika mawasiliano, lakini mtu ambaye atanipa lawama kidogo kuhusiana na upatikanaji wa mawasiliano, basi huaga akifika kwangu anaanza kunitaka radhi, ile vurugu.
Mpaka unaambia hivi, shekhe, wewe unalala kweli? Hivi unakula kweli? Ile vurugu, ubize na hali ya juu. Lakini katika mazingira hayo ndo namwambia sasa, haya mazingira ndo nakujibugi message zako, haya mazingira ndo nakupigia, lakini mimi si hesabu ni dhiki, hii ni neema. Bali huwa kila siku nasema namuomba Mungu ubize uzidi, kwa sababu afadhali uchoke kwa sababu ya kazi ni nyingi kuliko ukachoka huna kazi. Mtihani wake ni mkubwa sana. Itafute dunia yako kana kwamba unaishi milele. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mlango wa ombaomba katika Uislamu haupo, watu wawajibike. Hata atani ya yaqeen, mpaka unakukuta umauti, mimi sasa basi na iandae akhera kana kwamba unakufa kesho. Haya, asanteni sana. Kwa hiyo tumieni namba ya Vodacom popote mlipo, itumie kwa mtandao unaotaka, iwe WhatsApp au kawaida, itakuwa ni +255 jumlisha 255 74 62 61, sawa sawa 37 8. Nafikiri imekamilika. Namba hiyo ya pili ni Vodacom pia, jumlisha 255 76 62 27 63 2 mwisho. Hizi ni namba mpya ambazo tumezitoa sasa hivi, zitumie hizi pia, hazijawa bize kama zile za zamani. Airtel jumlisha 255 692 420 355. Airtel kwa mara nyingine ni jumlisha 255 70 784 122 933. Airtel kwa mara ya mwisho ni jumlisha 255 692 420 091. Hizi ni namba mpya, jitahidini mpige kwa sababu ya ushauri, kwa sababu ya fatwa, kwa sababu ya mialiko ya kazi zetu za kidini na mambo mengine ya kiushauri na mambo ya kitiba na mambo ya dua. Ni vigumu kuonekana hizi namba nikifanyaga kwa hapa. Taomba mafundi mitambo safari hii namba hizi wazipe kipaumbele, sababu pia mkizitumia hizi pia mnapunguza ubize katika simu zile nyingine. Asanteni sana na kupendeni sana. Namba za zamani nazo nizitaje pia. Tuna namba ya Tigo ambayo ni jumlisha 255 652 891 126. Lakini tunayo namba ya Airtel jumlisha 255 786 055 960. Namba ya Airtel tunayojumlisha 255 784 122 858. Ama namba ya Vodacom tunayojumlisha 255 764 185 048. Namba ya mwisho ni Zantel, itakuwa ni jumlisha 255 772 073 026. Hizi namba zote hizi inshallah niseme hivi, using'ang'anie namba moja. Ukiona namba hii inakuwa bize, piga nyingine. Hizi sijakuonesheni, sijui kama mtaziona. Ukiona namba iko bize, jaribu kupiga namba nyingine. Lakini pia kupiga moja kwa moja mara nyingine ni bora kuliko kutuma message. Lakini wale wenzangu na mimi, mfano watu wa Oman, kupiga kwa WhatsApp call kidogo inakuwa shida mpaka watumie imo. Waweza ukatuma pia vile vile nini, ukatuma voice yako. Na msijali wakati, kwa sababu nchi za wenzetu wengine kama hivi sasa Marekani huko ni usiku, kwetu ni mchana. Wewe usitupe muda, anytime wewe piga inshallah. Na sisi tunajitahidi kwa wakati wote. Ama tunalala muda gani tunapumzika, hiyo sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako. Kwa wale ambao wanataka kutufuata, basi njoo mpaka nchi ya Tanzania. Ukishafika Tanzania, njoo mkoa wa Dar es Salaam.
Ukishashuka Dar es Salaam, kama umetokea Uganda, Nairobi, Mombasa, utashuka kule mjini. Kuna magari kule, kuna Tawakal basi, kuna Modern Coast kule, lakini pia kuna Tahmidi. Basi ukishuka pale, hapo panaitwa Kariakoo au Mnazi Mmoja. Wewe usipate tabu, japokuwa namba yako ya simu haifanyi kazi. Tafuta tukutuku au tafuta pikipiki au tafuta taksi. Alafu yule mtu wa taksi mpe namba zetu, mwambie mpigie Sheikh Othman. Atatupigia, si tutakuelekeza tulipo, si mbali, utakuja inshallah. Na si ajabu tukakufanyia takrima kuja kukupokea. Utafika, sisi tuko eneo linaitwa Buguruni. Kwa atakayeshuka airport, basi tupigie simu before, kwa sababu kipato hakifanani. Mara nyingi ukapata taxi iko expensive sana, basi tutaangalia namna ya kukusaidia. Wewe sema tu niko airport hapa nimefika. Kwa wale wenzangu na mie wanaotumia meli, umetoka Zanzibar, basi ukishashuka pale pia tupigie inshallah khairi. Na wengine wote. Kwa hiyo sisi tupo Dar es Salaam, eneo la Buguruni Rozana, mpaka pale wakati ambao Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kuwa eneo hili. Ikitokea mabadiliko tutakuja kuambizana inshallah khairi. Nafikiri leo nimefafanua vizuri sana, lakini mjue hichi ni kituo cha dua. Dua zimewekwa mbele zaidi, na hivi sasa nimalizie. Maana kila nikisema simalizi, sasa nimalizie. Kuna baadhi ya watu wanakuja kuhitaji masala ya visomo na ruqya, lakini wanataka kushare na zile dua za usiku. Zile dua za usiku hata mimi hapa kichwa kinaniuma kwa sababu tumekesha jana usingizi sasa. Zile dua kwa sisi wana kituo ni kila siku. So tumeambia man talaba al-ula, anayetafuta heshima, anayetafuta ukubwa, anayetaka wanasema fi ayuni nas fa'adhimna, heshima yake iwe juu, basi asimame sana usiku. So usiku una siri kubwa, watu wanalala tu, watu wanalala. Juzi mtu mmoja alicheka sana. Kuna watu siwataji wanakuja kutozatoza ushuru katika maeneo ya mitaa bila sababu za msingi. Sasa nikamuuliza bwana mmoja aliyokuwa getini, hasa hizi pesa unatoa kwa sababu ya nini? Si ushuru, kwa sababu ya kitu gani? Tunaona tufanye tu hivi ili wasije wakatuharibia. Nikamwambia hiyo dhambi. So Allah asema la tudhlimu wala tudhlamun. Msidhulumu wale msidhulumiwe. Sisi kukubali kudhulumiwa japo unalipa 500 ni dhambi kubwa, haifai hata kidogo. Wakija wakituomba tutawapa, lakini njia wanazozitumia hazina haki. Shekhe, pengine tukawaudhi wakatumia nguvu. Nikamwambia kasema nani? Hizo dua mbaya zimeisha za kuangamiza mara moja. Akacheka kweli kweli. Nikamwambia kila usiku tunavyoomba sehemu makamu ambayo Mwenyezi Mungu ametusogeza, wallahi kila tukifanya kun fayakun, Mungu anatupa. Sasa tukikasirika kama tunamwamulia mtu atasimama? Maanake mambo yakifika shingoni, si kwamba ni dhambi kumsamehe mtu ni vizuri, lakini mambo yakifikia pabaya kumwapiza mtu ni suna. So Bwana Mtume Muhammad katika sisi watu wa kaumu yake ashawahi kuapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifikia ni kisa kirefu, lakini alifikia pahala tu akafanya dawa. Aliwakuta mabaunsa wawili, sawa, wanalinda kwenye biashara ya mtu. Akauliza, man haula, nyie wa nani? Sisi ni watu walinzi kwa sababu tuna nguvu. Mtume akamwambia, hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, na mimi hizo nguvu zenu mtanisaidia nifikishe ujumbe wa Mungu. Wale watu wakakubali, walikuwa wawili, wakatokea watu wengine watatu, wakatia uchonganishi, asema mna balaa kubwa nyinyi, Waarabu wote wameshindwa kumsaidia huyu mpaka mumsaidie nyie, mnaanzisha vita na Waarabu, kashagombanisha watu huko waliko, mpigani aondoke. Wale watu wakanyamaza. Mtume akakatishwa dawa yake, akamwambia ondoka. Basi Mtume akapanda juu ya mnyama wake. Alipopanda juu ya mnyama wake hawakumwacha atoke salama. Mmoja akachukua uta ule akampiga ngamia kwenye muundi ule, kwenye paja cha mnyama wa Mtume. Ule uchungu mnyama, unajua ngamia ni mrefu, alijikunja. Alipojikunjua hivi, wallahi alimtupa Mtume swalla sallam.
Mtume akadondoka chini akapiga mgongo kwa nguvu kweli kweli. Mtume yuko bibi mmoja alisilimu pamoja na mama Sumaya radhiallahu anha Maka huko. Sasa wale mabaunsa ni alo wake, alipokuja sema la amata li wala amata la, sina cha ualo wala cha undugu na nyinyi, nishavunja undugu na nyinyi. Mbele yenu mtume wa Mwenyezi Mungu anafanyiwa ujahili kama huu, mnaangalia. Wale watu wasema, bibi ashakasirika, ina maana kumbe huyu ni mtu mzuri bwana. Wale mabaunsa wakawakamata wale watu waliokuja kufanya fujo ile, kila mmoja yadhribu fi wujuhihim latma, kila mmoja akawa anamjazia mangumi usoni, piga ngumi za kisawasawa, nyie bwana, kumbe mtu wa watu mzuri, piga. Mtume alivyosimama akajinyoosha kwa unyonge, akaomba dua Mtume, Allahumma barik ala haulai, Allahumma barik haulai wa la'ana ala haulai. Mwenyezi Mungu wabariki hawa walionisaidia na waangamize hawa, wahilikishe kabisa walionifanyia vitu kama hivi, maudhi. Basi wale ambao Mtume aliwaombea dua stushihida, kwanza walisilimu afu walikufa mashahidi baadaye. Na hawa wengine watatu ahlaktuhumul amradh, waliangamizwa kwa maradhi mabaya, miongoni mwa baranga, bawasu na maradhi mabaya kabisa. Kwa hiyo sisi hatuna pa kukimbilia, fafiru ila Allah. Si kwamba ukifanyiwa jambo ukashtaki, ushtaki wapi? Serikali kuu ipo kwa Allah. Kwa hiyo hizi dua, na ingekuwa sio kuhofia umma unabeba vibaya, basi kuna baadhi ya silaha za kimaangamivu zimetolewa na kina Imamu Ghazali, dua nzito nzito, lakini umma hauwezi kubeba. Wengine akili zao si nzuri, ukiwafundisha tu sasa hivi anamgeuza mtu mdomo upande mara moja. Walillahi junudu samawati wal ardhi. Na ndio maana sehemu za kichawi chawi tunapita hatuna watu wanatishiwa tishiwa, nitakuroga. Uroge nini? Njoo uroge, njoo uroge. Usimshike muumini. Allah sema inna lanansuru rusuluna, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hii ni nuni ya taukidi, hakika tutanusuru mitume na waloamini. Nusura iko wazi. Sasa nikwambie sasa, maana unanichokoza sasa, kwa sababu kuna daraja la auliya Allah, ukilifikia mkono wako unakuwa ni mkono wa Allah, macho yako yanakuwa ni macho ya Mwenyezi Mungu. Kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bi, anasema macho yako unayoyaona ndo macho yake. Ina maana mdomo wako ukimwapiza huyo mtu ameapizwa moja kwa moja na Allah. Si unamwona Nabii Allah Suleiman alikuwa adhabu akiitoa kwa maibilisi ni adhabu ya Mungu. Wa akharina muqarranina fil asfat. Mtume anambia innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale watakaokupa mkono tu wewe, kwa sababu maiyatullah unayo Muhammad, wamepeana mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mtu akifikia daraja za karama tauliya Allah, hata maneno yake huwa dua, asiapize, asiseme maneno nusu. Wewe mtoto mjinga we, basi yule mtoto anakuwa mjinga kweli. Fikra yake tu inaleta mambo, afikirie mambo mazuri afu asikasirike. Kuna watu wakikasirika tu watu wanaletewa matatizo makubwa. Sipendi kujitakasa, lakini mimi nilijifunza baadhi ya vitu. Hivi vitu tulivyofundishwa na mashehe hivi vibaya hivi vizuri, lakini usivitumie vibaya. Wametufundisha miadhkari mbalimbali, unapata uwalii kweli kweli. Kuna mtu mmoja alitoka Iraqi, simjui shekhe, alipanda ndege akaja hapa. Nilivyoeleza habari za Shekhe Jazuli rahimahullah, yeye alikuja mpaka hapa, hajajia kitu chengine chochote, amekuja kunipa mkono. Akanambia hunijui, sikujui, mtu mzima. Asema ulivyomtaja tu huyu mwanaume Shekhe Jazuli, mimi moja kwa moja nikasema lazima nije nikupe mkono, kwa sababu watu wanajuana. Na mimi naondoka na hunioni hata nikipanda ndege, mi kwa heri. Sikumuona mpaka leo yule mtu. Na kuna mtu mmoja, wewe unamdhukuru Mwenyezi Mungu eti nimemsalia mtume mara ngapi? Masaa mawili. Kuna mtu yuko Singida anamswalia mtume mwezi mzima, mwezi mzima, mtu kajifungia ndani, mtu afanya dhikri wiki nzima, wewe unafanya kwa masaa bwana. Hata vijana wangu baadhi walokuwa dhaifu, shekhe, mbona kila siku qiyamu lail? Nikamwambia alokuambia qiyamu lail ni siku moja nani? Alokuambia nani?
Niambie wapi Mtume alikuwa kirelaksi haamki qiyamul layl? Ukisikia ile qumil laila illa qalila, qiyamul layl kwa Mtume kwake ni faradhi, akajalia kwetu sisi ni suna. Na Mungu hashuki mchana hapa duniani, labda Arafa peke yake Sheikh, lakini kila theluthi ya mwisho ya usiku lazima Mwenyezi Mungu ateremke. Kila siku theluthi ya mwisho anawatafuta mawali wake, na kuna baadhi ya watu hata wafanye nini Allah lazima awape tu. Na ndio maana masala ya maombi Mtume hakutumwa atujibu, alijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fatwa nyingine Mtume eleza tu. Sasa mtu huyu pia alihitaji kuonana na mimi baadhi ya hizi adhkar. Hata shekhe mmoja anamuhifadhi jina, anatoa sana vipindi hapa, maskini anasema kila siku analia. Sasa hizi adhkari tulizozitoa hizi tena bwana, nitaanza kutoa hizi darsa, watu wanazifuatilia kweli kweli na watu wanapata uwalii. Ndio yamekuwa maisha yake, na anasema anajiona tofauti kweli kweli. Kupitia hizi adhkari kuna watu wameniambia wametapika vitu vibaya. Kupitia hizi adhkari, hata hapa kulikuwa kuna ndugu zetu wa Kiarabu hapa, aliwaambia baadaye nitafanyeni dua yenu, lakini hivi sasa embu kila mmoja anataka akafanya adhkari 1000, 2000, 3000. Mmoja alipiga kelele kweli kweli, naungua usinkabia, hata ungue zidisha, usikubali, usikubali, ungue usiungue zidisha. Kuna mmoja anamwambia fanya adhkari, anatoa kofia asema naona kichwa kinakuwa kama mtungi. Nikamwambia ni shetani, samteketeze. Teketeze kisawasawa hapo. Na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo wale point yangu wanaokuja sasa kututembelea kwa ajili ya dua, wanasikia vile qiyamu laili, kwa sababu ya ikramu ya wageni tumewawekea siku mbili, lakini sisi wenyewe ni kila siku, usiku wa Jumatano na usiku wa Jumapili. Na maana Jumatano kuamkia Alhamisi, Jumapili kuamkia Jumatatu. Hizi ni siku kubwa. Jumatatu ndo mwanzo Qurani imeshuka, ndo mwanzo Mtume kapewa wahai kwa mara ya kwanza, ndo mwanzo kazaliwa siku ya Jumatatu. Ni siku kubwa. Ama siku ya Alhamisi, ukiomba dua Alhamisi hapo hapo. Siku zingine ukifanya kheri zinakuwa muallaka, zimesubirishwa mpaka Alhamisi zinaenda. Sasa siku ya Alhamisi moja kwa moja maombi yanakwenda. Kwa hiyo hii ni siku kubwa ili mtu apate tit for tat. Kwa hiyo wale wanaohitaji dua kwa shekhe, akihitaji na ile ya usiku, kwa sababu ya wageni tumewaandalia siku mbili. Kwa hiyo utataimu kwamba mi wacha pale niende inshallah Jumapili kanikute pale, au Jumatano usiku inikute pale, utapata hiyo dua. Na ukija kwenu sasa hivi nimeifanya free of charge dua hiyo. Sawa sawa. Na usishangae, make watu wengine wanashangaa, shekhe umefanya hii dua afu asubuhi umefanya vichinjo. Nafanya kwa ajili yangu mimi vichinjo hivi. Na kila siku hivi sasa ninavyosema kuna kichinjo kimetekelezwa jamani. Hii ni kwa ajili yangu, nimeona faida yake. Kwa hiyo ukichangia na wewe ukatazwi. Ukichangia na wewe hukatazwi katika kichinjo, lakini lazima. So hiyo hata kama vijana wataanza, kama mimi nina mashaka, lakini kule mwisho kwenye salatul haja siruhusu vijana, lazima niingie mwenyewe. Lazima niingie mwenyewe. Na hivi visimamo basi tu ni ile taufiki, lakini watu waje. Tulisimama na ndugu yetu, shekhe letu, mwalimu wetu, alivikubali sana na alipata huzuni na alilia Shekhe Dr. Sule, na ashawi kuvitolea ushahidi. Ni visimamo haswa. Na ashawi kusema bwana, nimeona katika mashekhe wanaosimama, shekhe ni kweli hakuongopa. Ni msimamo wetu hapa kwenda mbele. Hapa hakuna maneno mengi. Kila anayekuja na matatizo yake sisi. Hakuna shekhe hata mmoja hapa alishawahi kuja katika mashekhe wanaotembelea, ila tumemwalika ibada za usiku. Sisi tunaalikana katika mambo hayo. Hapa ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu na qiyamul layl. Basi klipu yangu ilikuwa haizungumzii hayo, nitatengea muda, ratiba ndio hiyo. Nikome hapa, niseme na kushukuruni sana, na sisemi kwamba nakutisheni, hakuna dua mbaya, lakini kama watu wangefahamu hakuna ulinzi wa kujinasua, kwa sababu watu wanadhulumika ya akhi. Basi kuna pahala pa kukimbilia kuokoa dhulma yako, kunusurika, kuokoka na maadui. Lakini haya tutatafutana chini ya kamera kwa sababu ya kujitifai mtu ulinzi wa nafsi yake ili asipate kuonewa bure bure bila sababu za msingi. Lakini kwa social media tutafundisha dua nzuri nzuri, ama zile nzito nzito za kujihami tutaangalia wajihi mwingine, kama ipo haja tutaongea na mashehe wakituruhusu, kwa sababu wanajua makombora hayo, tutajua tutafanya nini, tutajua tutafanya nini, kwa sababu sisi hatuna mtetezi. Mtetezi wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.